Ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story.
Kale mastori.
Karima Story bwana, naona ameweza kushangazwa sana na ongezeko la ghafla la wowowo la Zari
Mwanadada Zari.
the Boss Lady.
Wameshtuka, lakini huwa lipo, labda tu sio kwamba nguo na nguo. Unajua kuna nguo nyingine ukavaa ikajichola vizuri, au sometimes ukivaa nguo fulani hivi alionekani kwa sababu ya nguo. Lakini Zari waga shape lipo. Sio haba, Zari yuko vizuri sana, shape lake lipo. Sio mnyonge kiasi hicho.
Sasa hivi limeongezeka.
Asili limekuwa kubwa sana. Mbona unaona kama vile kawaida?
Sasa hivi limeongezeka na watu wanasema limepanda juu juu kama breki za ndege. Mara sijui limepanda juu juu liko mgongoni.
Kawaida.
Wengine wanasema kwamba wewe ulitaka liwe shingoni.
Kila mtu ana maumbile yake, lakini wasisahau kusema kuangalia hilo. Kila mtu ana maumbile yake, yani huyu hapa jinsi ulivyoumbwa, ulivyowekwa wewe tofauti. Kwa hiyo ukitaka
Ndio maana kuna wengine wadada tu wao tuko chini kama gotidi hivi.
tupo chini, kuna wengine katikati nini hivyo, yani kila mtu ana maumbile yake. Na ukitaka mchekane ndio sikia Yesu ambao wote mtembee mkiwa watupu hamna nguo, ndio utajua kwamba kumbe jamaa yuko hivi. Na wewe ukimcheka mwenzako na unacheka huko nyuma ulivyoumbika, uko vibaya sana. Kwa hiyo Zari umbile lake ndio hilo. Na wengine
Naona bwana limemchanganya Karima Story bwana. Karima Story ya si ndo watu wanasema sababu ya akaunti yake kutembea.
Kalima Story siku nyingi amuongelee Zari bana.
Wanasema timu Zari bwana walimshtaki sijui na nini nini, lakini sasa hivi naona akaunti zote ambazo zilikuwa zimepotea za wambea zimerejea.
Zimerejea.
Unaona bwana. Sasa Karima Story bwana ameposti hapa video ya Zari the Boss Lady bwana akiwa na tingisha tingisha wewe lake na kulionesha kwa uzuri kabisa.
Sawa.
Amekuja na kusema kwamba jamani, hadi mama mko wangu mambo ni fire. Hadi mama mko wangu mambo ni fire. Anasema hapo no kigodoro jamani. Narudia tena, hapo no kigodoro jamani. Naombeni na mimi nikafanye surgery niongeze shepu mtanikoma. Naombeni na mimi nikafanye surgery niongeze shepu mtanikoma.
Naona hapo anamwongelea vizuri kabisa Zari the Boss Lady. Hapo hamna kigodo, ingekuwa zamani inakuwa kweli watu waliomripoti ni timu Zari wakamwambia
Hapa muongelei vizuri. Hapa muongelea vibaya.
Si unaona hamna kigodoro?
Sasa anasema no kigodoro, hiyo ni surgery.
Surgery siku hizi ni kawaida na watu wako proud na surgery yani.
Sasa Zari apendi surgery.
Kigodoro ndo vibaya.
Zari anasema hilo ni natural.
Kigodoro ndo watu wapendi kusikia kama mtu amevaa kigodoro anasema yani mimi nimevaa kigodoro kweli mimi. Lakini surgery ndo Mange Kimambi anasema kwamba kuwa proud. Mbona huku kwetu Marekani watu wako wanajivunia yani, na mtu anasema kwamba nitakuwa nikafanya surgery ya kitu fulani, yani wanajivu wako happy na kile kitu ambacho wanataka kukifanya. Sema tu kibongo bongo ndo bado sana, mtu ukifanya surgery hata ya nini wanaanza kukuongea sana vibaya mno. Kwamba oh sijui ni nini unamkufuru Mwenyezi Mungu. Japokuwa ni kweli, lakini kwa wenzetu washatoka huko.
Yasa kwamba tutafika mbinguni tumechoka sana. Yasa kwamba tena hoi dada yangu. Kalima Story akaja akasema mno. Kwa sababu kwamba yani tena sio kidogo aisee. Umeingia saa kwamba sana tutafika tunatambaa. Kwa sababu kwamba dada tutafute pesa tuache makasiriko. Ukiwa na pesa hivyo vitu ni vya kawaida. Huyu hapa mwingine akaja akasema Zari is a brand. Anasema acha kumkompea na vitu vya kijinga. Kwa sababu kwamba siku hizi hadi tukinao Anasemaje huyo? Anasema kwamba siku hizi hadi tuliokuwa na mawowowo kweli watu watasema tumevaa vigodoro au tunafanya surgery.
Kwa hiyo itakuwa ndio hivyo asili ilikofikia. Kwa sababu hata wale ambao walikuwa nao OG hamna tena kujivunia. Kwa hiyo hata kama utatuaminisha vipi kwamba hujawahi kufanya surgery yani, mimi la kwangu kabisa yani ili sio yani watu hata kama ambao wanao ma shape ya OG tunakuwa tunaamini ni surgery. Kwa wenye OG wanakuwa wanaumia sana mioyoni, wanasema da, wanatumalizia soko hawa wanaofanya surgery hawa.
Maana zamani kweli ilikuwaga ni mtu mwenye wowowo ni wowowo.
Ya shape lake.
Ambaye hana wowowo piga garagaza hawezi kulipata.
Hawezi kuwa nalo ya. Lakini sasa hivi mtu ambaye hana, washangaza anapotea miezi miwili mitatu anarudi ameshabadilika. Sema nilikuwa wapi? Nilikuwa nafanya, yani nilikuwa nafanya kwa kazi, yani mazoezi gym, kumbe kafanya surgery zake nini katulia.
Wanasingiziaga tunakula vizuri, tunalala vizuri, kunywa maji mengi.
Unakula vizuri yani jinsi, yani chakula unachokula, yani mazoezi nini.
Kumbuka kulala.
Yani afu unajikuta eti shape inakuja lenyewe kizembe. Wewe shape bana ni ya wachache.
Umeingia sawa kwamba inategemeana. Kama una hela unaweza kuambiwa surgery, ila kama mwenzangu na mie tutajua ni original.
Kweli point. Point.
Kwamba ukiwa una pesa afu ukawa na shape inaonekana ukafanya surgery, lakini kama ukiwa una pesa, kwa sababu wanakuwa na alafu na shape lako wanakuwa juu sasa hapa pesa kwenda surgery kufanya surgery kaitoa wapi?
Unakula mboga za majani.
Maana yake ni la kwake. Inategemeana kweli. Inategemeana na pesa na maisha ulionayo wewe mwenyewe.
Uweze ukafanya surgery alafu ukafilisika. Tukasema OG.
Yani inabidi uhudhurie kliniki pia.
Kwa sababu nasikia ukifanya surgery maana yake chungo usifilisike pia.
Kwa sababu kliniki lazima unahudhuria kwenda kuangalia si nini inaendeleaje, imefikia wapi nini.
Sasa cha ajabu zaidi unafanya surgery na kuwa na roho kubwa alafu utongozwe. Hiyo zinaweza kutokea.
Yenyewe inatokea. Alafu kwa lengo kubwa kwani la kufanya surgery ni kutongozwa. Ni muonekano, yani nataka niwe na muonekano fulani hivi.
Ili ufanyeje?
Yani nikiwa navaa nguo napendeza, nasifiwa na watu, nasifiwa na watu nimependeza.
Ya alafu ni mtongozo manake.
Kusifiwa hata na dada zake kwamba dada umependeza.
Alafu baada ya pale, yaani lazima kuna kitu anakilenga yani.
Yani fresh tu, yani furaha yake ni kusifiwa tu kule. Unajua mwanamke anapenda sifa sana eh. Ndio maana unaambiwa kwamba jitahidi sana hata mke wako, mpenzi wako msifie tu mara kwa mara. Sio akija kupata mtu ambaye anakuwa anamsifia tu, yani kidogo kavaa kinguo anapita tu, amependeza, asante, kwa sababu ile sifa hata akawa pia na mume wake, lakini mume wake anakuwa anavunga hivi tu mazoea yale. Tunajua tunaishi kwa mazoea, nishamzoea tu, yani haina haja kumsifia. Kwa kukutana na mshikaji akamwambia si umependeza, asante. Yani hicho ndicho tunachokitaka. Kwa wanawake wanapenda sana sifa. Wanapenda kusifiwa.
Huyu hapa anasema kwamba sisi huku tunasingiziwa vigodoro jamani, wakati tunayo OG. Wasa kwamba usisahau kigodoro ni 20,000 tu, hata maskini ana uwezo wa kukinunua.
Na akawa full.
Wasa kwamba tena originali huwa wanatikisika, lakini haya ya mastaa magumu kweli kweli, yaani kama mandazi yaliyojaa nyama kwa ndani,
Ngoma itikisiki.
kama ni mgumu.
Mashepu ya mastaa. Mashepu ya kina Tanasha Donna Oketch, kina Hamisa, kina lazima kidogo lazima itikisike nini.
Kwa hiyo kumbe original linatepeta,
Lakini nimeona Mna Love linatikisika bana. Mna Love yeye, sijui ni pesa nyingi, sijui ngoma inatikisika hivyo, sema naam.
akitembea tu hivi kitu kinaitikia.
Yuko vizuri sana. Wako vizuri waliomfanyia surgery.
Aise. Haya bwana. Umeingia sasa kwamba unajua shida ya vigodoro, unajichosha tu. Wanaokujua wanakujua kama umejibebesha tozo ya joto tu. Kwa sababu kwamba naro neno hilo, lakini tofauti ya kigodoro, iko siku mambo yatakutinga, unasahau kulibeba ligodoro lako. Wewe umeingia sawa kwamba sasa kwamba tuteseke wote, mbona tunajichubua mpaka na original tunaambiwa mkorogo, hatulalamiki.
Alafu inaonekana flat.
Eti mbona wanaojichubua mpaka sisi original tunaambiwa ni mkorogo, lakini hatulalamiki, tunasonga mbele.
Wanaojichubua wanaonekana mkorogo. Maisha yanaendelea.